Kuna swali ambaye ningependa kulijibu kwa haraka sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza kama mtu anaweza akanunua vitu, mavazi au vitu tofauti vya kutumia ambazo viko na wanyama tofauti tofauti na akazitakasa zikawa sawa kutumia na ikawa haiwezi ikawa na nguvu ya maroho ambaye yako kwenye hiyo picha. Kwa sababu nimekuwa nikifundisha. Kwa mfano mwingine, angalia picha kama hii. Hauwezi ukanunua nguo kama hii na ukaitakasa ikawacha kubeba roho ambaye wenye kuiweka kwa hiyo shati au t-shirt au mavazi aina yote walitaka iwe nayo. Kwa hivyo kuna vitu hauwezi ukatakasa. Nikuonyeshe mfano mwingine kwa haraka. Hii ni baadhi ya mfano mwingine ambayo inakuonyesha kwa haraka. Utaona hiyo ni t-shirt ambaye imewekwa picha za wanyama. Na hii ndio vitu nimekuwa nikifundisha nikasema waliyetengeneza vitu hivi au mavazi haya wanajua vile uchawi wa ngazi ya juu inavyofanya kazi kwa kuathiri maisha ya watu kwa haraka, kwa sababu wanajua watatumia chakula na vinywaji, watumie mavazi na warudi watumie vitu na waeke picha za wanyama ili watu watakayevalia au kutumia hizo vitu wapagawe na roho au waingiwe na roho ya hao wanyama. Sasa wakati unavalia nguo kama hii, hata uiombee kwa njia gani, hauwezi ukaitakasa na ikawa nadhifu au ikawa mavazi takatifu au mavazi sawa kwa kutumia, maana kivuli au picha ya huyo mnyama haiwezi ikaondolewa na maombi. Na nimesema maombi inafanywa na understanding. Kuna vitu hauwezi ukatakasa, mfano wake maombi haiwezi ikatoa picha kwenye. Tazama, hii ni picha nimekuwekea uone mfano mwingine. Utaona kuna lipstick ambayo inatengenezwa na dada huwa wanatumia, lakini hawaelewi hiyo urembo au hiyo lipstick imetoka wapi na inafanya kazi kwa njia gani. Kwa mfano, utaangalia hiyo decoration hiyo lipstick ambaye iko kwenye picha mkono wa kushoto, utaona inafanana na wanyama kama nyoka, tiger au chui. Ni kwa nini watumie influence ya hao wanyama kudecorate vitu ambavyo watu wanatumia kwa mavazi au kwa mapambo, ili hizo vitu zibebe hiyo roho? Kwa hivyo ukitumia lipstick kama hii au lipstick aina yoyote, ujue kuna mahali imekuwa driven from hiyo spirit ama hiyo kivuli ya hiyo decoration ama hiyo lipstick yenyewe, kuna mahali imetengenezwa na kuna kazi imeletwa ifanye kwa baadhi ya vitu za urembo. Angalia mavazi kama hiyo, utaona mkono wa kulia upande wa juu, utaona hiyo dera ambayo inavaliwa sana imetengenezwa kwa mfano wa wanyama. Angalia picha ambayo iko chini mkono wa kuume, utaona wanatengeneza makeups kwa kutumia vivuli au ishara au wanatumia urembo ambaye iko kwa wanyama fulani. Kama huyo dada unamuona, kuna nyoka iko kwa uso wake, na ukiangalia hizo rangi ambazo ziko kwa huyo nyoka, utaona ni rangi ya aina tatu, na ndio vile amedecorate uso wake ili ivutie kama hiyo nyoka unaiona katika skrini yako. Kwa hivyo wakati mtu unatumia hizo vitu, ujue umeacha kubadilika ama umebadilika kwa kuwa mwanadamu halisi na umekaribisha kivuli au image au roho ya mnyama tofauti. Na ndio unaona hizo vitu zinakuwa very cheap, very affordable.
Kuna ya 50, ya 100 na very expensive, mtu yote anaweza akaipata mahali popote masokoni, maana ni baadhi ya uchawi wa sokoni. Kitu kingine, hizo vitu mtu ambaye amezoea kuzitumia zinakuwa ziko very addictive na hauwezi ukawacha kutumia. Ndio nasikia dada au ndugu ambaye wanatumia vitu vya urembo, utasikia mtu anakwambia hawezi akatoka nje ya nyumba kama hajavalia hizo mapambo, maana haziko peke yake, ziko na roho ambaye zinakamata mtu na zinafunga mtu ndani yake. Angalia mfano mwingine kama hii, utaona hiyo ni lipstick ambayo imepakwa kwa mdomo ya mtu, lakini kuna nyoka kwa mdomo wake. Wanatuonyesha kupitia hiyo picha ya kwamba hiyo lipstick decoration yake imetolewa kwa huyo mnyama wa nyoka ambaye unamuona kwenye kinywa cha huyo mwanadamu. Kwa hivyo wakati unajipaka hizo lipstick, ujue kuna mahali hizo lipstick zimetengenezwa, ziko na kazi na ziko na roho ambaye zinaachilia kwa maisha ya watu. Angalia mfano mwingine kama huu, picha kama hii nilikuwekea kwenye video nyingine na nikakuonyesha vile wanatengeneza chain ama earrings kutokana na wanyama, na wale wanavalia vitu kama hivi. Hata uwe mchungaji, nimeona watumishi wa Mungu wengine wanazitumia. Hauwezi ukatakasa hiyo chain ikawacha kubeba roho ya nyoka ambaye ilitengenezwa kutoka ndani yake. Na nitakuonyesha picha nyingine uone vile wanabeba kivuli ya kitu alafu wanatengeneza kitu kama hiyo. Ndio unaona hizo chain zote ukiangalia huwa zinafanana na nyoka. Angalia mfano wa mwisho kama hii. Angalia mfano mwingine kama hii, mfano wa mwisho. Hiyo ni nyoka mkono wa kushoto, na unaona rings ama zile chain zinatengenezwa zinafanana nazo. Kwa hivyo mtu ukivalia, hata uiombee uitakase, haitawacha kubeba hiyo roho ambayo iko nayo. Angalia mfano mwingine, angalia mfano kama hii, utaona huwa wanachukua nyoka wadogo kama hawa ambayo unaona kwenye mikono ambayo iko kwenye picha ya juu. Hao ni nyoka wadogo wamejikoi kwenye mkono wa mtu, alafu chini sasa ni hizo pete ambazo zimetengenezwa kutokana na mfano au na design ya wale nyoka wadogo, ndio unaona wanafanana na pete. Na nikafundisha kwa mafundisho mengine nikasema pete zote, hata ile wanasema ni harusi, zote zinakuwa ni nyoka wadogo ambayo wamejikoil kwa mkono wa mtu. Na ndio unaona kitabu ya Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo hakuna mahali tunaona watu wanafanya ndoa kwa kuvalia white gown na kwa kuvalia pete. Hiyo nitakuja kufundisha kwa wakati mwingine. Angalia mfano mwingine kama hii, utaona ni ushanga au tunaita chain. Unaona imetengenezwa with an image of one eye, alama kubwa ya Illuminati. Ukiangalia hizo aina ya nywele, ni baadhi ya nywele au nywele yote artificial, au wale wanapaka dye chemical na vitu kama hizo. Hauwezi ukaombea hizo nywele ukazitakasa zikawa sawa wewe kutumia, maana maombi haibadilishi uhalisi wa kitu. Wale waliuliza kuhusu nywele za dredi, hauwezi ukanunua au ukasonga zako na ukaziombea zikawa takatifu. Na ukisoma 1 Peter chapter 3 verse 3, mwanamke hafai kusuka nywele yake. Hata wale wanauliza kama ni original kusuka haistahili.